Kwingineko, mwanafunzi aliyepata alama 374 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana amewashangaza wengi katika eneo la Kakuro, kaunti ya Kisumu, baada ya kuamua kurejea gredi ya 6 katika shule yake ya zamani. Jerry Orindo anasema aliamua kurejea katika shule yake ya msingi ya zamani ya St. Mercy baada ya kukosa kupata karo kumwezesha kujiunga na shule ya upili. Aidha, mtahiniwa mwingine alilazimika kutembea umbali wa kilomita 600 kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma eneo la Turkana hadi shule ya upili ya Kabianga huko Kericho kujiunga na kidato cha kwanza bila karo na mahitaji mengine ya shule.
Of a number. Place value of a
Licha ya sera ya serikali ya uzingatiaji mpito wa asilimia 100 wa kujiunga na shule za upili, mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Kisumu amerejea katika shule yake ya zamani ya St. Mercy eneo la Kakuro. Katika hatua ya kushangaza, Jerry Orindo aliyefanya mtihani wa KCPE mwaka jana na kupata alama 374 kwa 500 anasema hakuwa na budi kufanya hivyo kutokana na ukosefu wa karo ya kujiunga na shule ya upili.
Nimeona tu nirudie sababu mama hana chochote, hata nikijaribu kumwongelesha naona tu, hata mi naona tu ni aibu juu hata wale ambao niliweza kushinda wote wote washaenda shuleni na mimi ndo nimebaki.
Tukisalia katika kaunti ya Kisumu, Justin Oduor aliyepata alama 396 kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana sasa anafanya kazi za kibarua katika eneo la Awendo kutokana na ukosefu wa karo.
Nilikuja hapa ili nifanye kazi kila siku, naanika hizi maganda na napata 100 kwa kila siku. Nikifanya hivi kwa siku 15 nitapata transport ya kwenda Kapsabet.
Kwingineko, mtahiniwa mwingine wa mtihani huo aliyesafiri kilomita 600 kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma huko Turkana na kuelekea hadi shule ya upili ya Kabianga iliyoko Kericho kujiunga na kidato cha kwanza licha ya kukosa karo na mahitaji mengine. Patrick Odura alikuwa amepokea mwaliko wa kujiunga na shule hiyo ya Kabianga baada ya kupata alama 410 katika mtihani wa KCPE katika shule ya msingi ya Kamusinga AIC.
Well, given this chance, I strongly believe that I need to be a pilot, a career which most of us do not have the hope to be. But I believe everything is possible through hard work and determination.
Na katika kaunti ya Kiambu, mwanafunzi mwingine anatafuta usaidizi kutoka kwa wahisani ili kujiunga na shule ya upili. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.